Hali gani mtazamaji wa Ulinzi Channel? Idara ya Sera na Mipango ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imewatunuku vyeti watumishi wa idara hiyo kwa kutambua utendaji kazi mzuri wa kila siku katika kutekeleza majukumu ya idara hiyo. Mkuu wa idara hiyo Kamishna Obeid Sayore amesema kuwa wameamua kutoa vyeti kwa watumishi wa idara hiyo kwa lengo la kutambua na kuthamini utendaji kazi mzuri wenye kuleta tija na ufanisi katika idara. Kufanya hivyo kutachochea hari ya kufanya kazi kwa kujituma zaidi, na kwa kuanza wametoa vyeti kwa watumishi wote, ila kwa miaka ijayo watajiwekea malengo na vigezo maalum vitakavyotumika kupima na kisha kuwapa watendaji wanaostahili kutunukiwa vyeti kutokana na utendaji mzuri wa majukumu kwa ufanisi zaidi.
Leo idara ya Sera na Mipango iliandaa ratiba ya kutambua mchango wa watumishi wa idara ya Sera na Mipango katika utendaji kazi wao katika mwaka wa fedha 21/22 kwa kutambua kazi nzuri ambao watumishi ndani ya idara wanaendelea kutekeleza katika majukumu yao ya kila siku. Lakini kimsingi majukumu makubwa ambayo idara hii inatekeleza, idara ya Sera na Mipango, moja ni mipango ya wizara kwa ujumla, ya pili ni maandalizi ya bajeti ya Wizara ya Ulinzi na taasisi zilizopo chini yake, kusimamia pia utekelezaji wa bajeti, kufuatilia pia shughuli pamoja na miradi ya wizara, pamoja na kuchambua nyaraka mbalimbali za serikali. Majukumu yote haya yamekuwa yakifanyika kwa weledi, pamoja na kwamba changamoto hazikosekani, lakini haiondoi ukweli kuwa watendaji ndani ya idara wanajituma na wanafanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuhakikisha kwamba majukumu yote hayo yanatekelezwa na kufikia matarajio ya wizara na serikali kwa ujumla. Na hii inathibitishwa pia na kauli ya viongozi wetu wa wizara mara kwa mara, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nyakati tofauti wamekuwa wakipongeza kazi ambazo zinatekelezwa ndani ya idara ya Sera na Mipango. Na kwa muktadha huo leo tuliona kwamba tutoe vyeti hivi kwa kutambua mchango wa watendaji wote ndani ya idara, ili pia kuleta chachu na kuchochea utendaji kazi wa shughuli mbalimbali za wizara na za idara na wizara kwa ujumla. Ni matumaini yangu kwamba kutambua huku utendaji wao wa kazi kutawaongezea ari ya kufanya kazi kwa moyo zaidi, kujituma zaidi, na hatimaye kuiwezesha wizara kufikia kwenye malengo yake makuu ya kuhakikisha kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo lengo kubwa kwa kweli ni kutambua kazi nzuri ambayo inafanywa, ambayo tunaamini kwamba tuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya, lakini hapa hata tulipo bado kuna umuhimu wa kutambua kazi hiyo ambayo inafanyika.
Awali akiongea baada ya kutoa vyeti kwa watumishi hao, kaimu kamishna wa utawala na usimamizi rasilimali watu amempongeza mkuu wa idara ya sera na mipango na watumishi wa idara hiyo kwa ujumla wao kwa ubunifu wa kutambua na kutoa vyeti kwa watumishi wanaofanya vizuri katika kutekeleza majukumu yao. Aidha, ametoa rai kwa idara na vitengo vingine kuiga ubunifu huu.
Mahali, ingawa siku za karibuni tumeweza kufanikiwa kwa ubunifu huo wa kutambua kazi za watendaji na watumishi. Huwa tunafanya ya kitaifa, ile ya kiwizara ya voti 50 na ngapi kwa watumishi wa umma, huwa tunafanya kila mwaka, ambayo inaandaliwa na watu wa TUGHE, lakini hii ni nzuri sana pia, na kwa kweli muendelee CPP. CPP na timu yako, kweli hilo liko wazi. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya utawala, tuna waziri na katibu mkuu, mimi niwapongeze na hii muendelee nayo, na sisi tutaendelea hii kuitangaza au kuisambaza kwenye idara zingine. Najua tuna mchanganyiko ule wa, lakini kuna mambo ya kawaida ambayo tunaweza tukayafanya katika ngazi ya wizara tukaboresha maeneo mbalimbali yakiwemo hayo ya kutambua utendaji wa watendaji.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama. Asante kwa kuwa nasi. Nikusihi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na pia kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao kwa jina la Wizara ya Ulinzi na JKT. Kwa heri kwa sasa.